Abandu banje mulembe, mulembe khandi ndenya khulolakho emilembe cha baba cha mushesia baba. Kwanza ni shukurani kubwa mimi kurudi hapa, mimi kurudi hapa. Hii ndio mkutano yangu ya kwanza tangu niondoke, na nina furaha kuwa hapa tena. Taendelea kuja hapa kuongea na nyinyi. Kwanza nataka nimshukuru sana watu wa Kakamega. Wakati tulikuwa tunatafuta kura hapa, tuliomba nyinyi kura na mkapiga kura vile ilitakikana. Kuanzia MCA wa hapa mpaka kwa woman rep mpaka kule juu kwa Raila Amolo Odinga ni ODM. Kuanzia MCA wa hapa, MCA wa hapa ako hapo, ndio huyo Bwana Ikunza ako hapo nyuma. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumshukuru sana nyinyi kuwa na sisi wakati ule. Nataka muendelee kuwa na sisi mpaka mwisho chini ya Raila Amolo Odinga. Kulalala abana banje, kulalala endola kwa balalala balalala nazo. Pili, mulipopiga kura ya rais huko Nairobi, ule mtu wetu wa huko Bungoma akachukua kura zetu, akachukua kura za Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu sisi tunasema tunataka reforms katika IEBC kama tunataka amani katika nchi yetu, kwa sababu kama hatuna demokrasia katika nchi yoyote hatuwezi kuwa na amani ya maendeleo. Ndio kwa sababu tunataka reforms. Wacha nimwambie watu wangu, ukiwa kiongozi yako majambo mawili ambayo unaangalia. Jambo la kwanza ni elimu ya watoto. Jambo la pili ni afya ya wananchi. Ni sasa kama school fees imeenda juu mpaka university, hao watoto wa maskini watasoma namna gani? Na education, elimu ndio inaleta usawa katika nchi, kwa sababu mtihani ni ule ule, hata akiwa mtoto wa maskini au watajiri, ule mtihani ule huu. Sasa kama school fees ya university imeenda juu, ni since 1990 school fees ya university itaenda juu. Kwa hivyo wale watoto wa university wako hapa, msilipe. Tunataka university zote zikatae kulipa school fees, kwa sababu tunataka mtoto hata wa maskini aende katika university. Tuko pamoja, tuko pamoja kabisa. Mwisho, tuna wajumbe wengine ambao wanaenda State House, ati wanaenda huko ati kutafuta maendeleo. Wale wajumbe ambao hawana msimamo. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 10, nimekuwa hapa gavana miaka 10, na mimi sijakuwa kwa serikali. Nilifanya kazi au sikufanya? Na hao ambao wanaenda State House kutafuta maendeleo wanafanya nini? Hao wajumbe muwaangalie kabisa. Ikifika wakati huo muwapeleke nyumba. Na pia tuna magavana pia wanafanya hivyo. Na gavana, wewe unajua ukiwa gavana una bajeti ya wengine. Hata tumekuwa kule kwao hawaonekani, ati wameenda State House wanatafuta maendeleo. Ukiwa gavana una bajeti yako, unaenda State House kufanya nini? Si ni kunywa tu chai na unarudi unafanya maendeleo ya watu yako. Kwa hivyo muangalie viongozi kama hao, Tunataka viongozi ambao wana msimamo. Mnasikia? Bas, nataka nimkaribishe. Ngoja baba atakuja, atakuja. Babu, kaa, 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 kaa.